Hebu tumpigie makofi kidogo kwa kazi nzuri. Lakini mie kwa sababu mkutano huu ni wa kwake na ya kwangu jana nilimwambia utasema wewe pia. Niseme nitoe aya tatu alafu niseme hadithi moja kwa sababu mimi ni Ashraf kutoka Manda za Wiyani Mehara al-Kubra na pwani ya Ndoni pale Jibondo. Mwenyezi Mungu anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Nilisoma zamani pale kwa mzee Omar Ngwali na mzee Machango na bwana Kisela, na kwa mzee Kisela. Anasema sabihisma rabbikal a'la, litajeni jina la Mola wenu aliye mtukufu ama aliye juu ama mwenye uwezo kuliko vingine vyovyote, usiowezeshwa na chochote. Sabihisma rabbikal a'la allazi kharaka fasawa, Mola aliyeumba kisha akaweka sawa vile alivyoviumba. Kama mnavyofahamu kimaumbile mwanadamu hana tofauti sana na sokwe mtu. Tofauti yao wanasema ni 2% tu ya DNA kati ya sokwe na mwanadamu. Yaani Mungu akifyatua tu kidogo naye atakuja kuendesha magari mjini hapa. Lakini sokwe hazai mtu wala mtu hatomzaa sokwe. Lakini katika Mwenyezi Mungu kuweka sawa mambo yake, mtazameni kanga alivyo na kuku. Kuku analea watoto wa kanga na kanga analea watoto wa kuku. Lakini kuku hawezi kumzaa kanga wala kanga kumzaa kuku. Wallazi haraka fasawa, ameumba akaweka sawa mambo yake. Wallazi qaddara fahada, alafu kisha akakadiria yale aliyoyaumba. Kila mtu kamkadiria. Basi hata huyu ukipanga Ashraf, muda wa kukutana naye leo hapa Allah alishaukadiria. Akasema hao watapanga saa 4, lakini makadirio ya Allah tabaraka wa taala, kipanga utaonana na watu wako kuanzia saa 5. Kwa hiyo hata ingekuwaje, hakuna mtu anaweza akapindisha makadirio ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo la kwanza la kuchelewa tumwachie Mungu kwa sababu ameshaeleza katika sura tatu za Sabihisma, sura Sabihisma. Lakini la mwisho amenyanyuliwa shemeji yangu hapa, mpambanaji kweli kweli, jasiri, mwanamke wa nguvu. Mheshimiwa, hongera kuwa na mke wa namna hii. Utaniambia niongeze wa pili. Sasa mimi natafakari nitampata mwenye uwezo, shababi, nguvu, tayari kama yeye. Vinginevyo naweza nikajiharibu badala ya kutengeneza wewe wa pili. Shekhe mmoja alikuwa anatoa hotuba nzuri sana siku za Ijumaa. Akitoka pale akitoa hotuba msikiti watu wanasisimka. Hakuna anayejikuna, hakuna anayejipapasa kwa utamu wa radha ya maneno yake, lakini kwa ujumbe anaofikisha. Watu siku moja wakatoka nje wakawa wanamsifia tu, shekhe ni hatari yule, yule kiboko. Akakutana na mkewe akasema, yule yale sio yeye, yale mimi. Mimi kama sitaki yule asemi yale. Mimi kama sitaki yale mazuri asemi yale. Tumefahamiana? Basi akasema uongo, sasa nitakuonesheni kesho Ijumaa ijayo. Basi ilipofika siku ya Ijumaa, shehe kishapiga kanzu yake pasi, kisha paulizia mafuta ya kunukia, anaitwaje yale? Sisi wenye maruhani kidogo kiapaka akapandisha. Miski eh? Mimi siyawezi yale. Sisi maashrafu tunao wengi vichwani. Sasa ameshafanya kila kitu. Sasa anataka kuvaa aende. Kisha vaa anataka kwenda sasa. Kisha chukua tasbihi yake, ana mkongojo wake pembeni, anamwambia mume wangu rudi hapa. Nataka taraka yangu. Nimechoka kuishi na wewe. We kila siku msikitini, msikitini, msikitini. Jambo gani ukienda unaleta nyumbani tu kwa ajili ya watoto wako na mie. Leo ukienda msikitini, mimi sio mke wako. Nipe taraka yangu. Ukinyanyuka nipe taraka yangu. Shehe kavurugwa, kachanganyikiwa. Baadaye azana ya pili na ishasomwa, watu hutuba anatakiwa kapande kwenye member, anaambia sasa nenda, lakini ukirudi na taraka yangu. Yule bwana akaenda pale shekhe, ile hutuba la mbele likawa nyuma, la nyuma likawa mbele, watu msikiti mzima wakashangaa, leo imekuwaje? Walivyomaliza Akawafata wale, leo yule mtu wenu mliokuwa mnamsifia mmemuonaje? Sema leo shehe kafua. Nikwambieni mimi ndio natoa hotuba nzuri pale msikitini, sio yeye. Basi mazuri mnayoyaona anayofanya Ashraf QS Omari Juma Kipanga ni kwa sababu ya msaada wa shemeji yetu. Kwa hiyo tukiwa tunampenda sana Mheshimiwa Kipanga, basi tumpende zaidi shemeji yetu. Bila yeye huyu bwana anavurugwa. Bila yeye atafanyaje? Kama yule shehe nilisema nitatoa aya 3 na hadithi moja, nimemaliza. QS Omar Juma Kipanga Ashraf, karibu tafadhali.
CCM oye!
Zako. Hilo pia nakupongeza. Jamani, tumpeni makofi wengi. Mheshimiwa Mbunge, tunashukuru sana kata ya Mibulani. Mambo mengi ambayo umeweza kupambana kwa Mama Samia kule umetuletea kwenye kata ya Mibulani. Kata ya Mibulani ilikuwa hoi, sio hai, lakini sasa hivi natamka kata ya Mibulani iko hai. Makofi mengi. Mambo mengi yamefanyika hapa. Kwanza, shule jirani yetu hii hapa, Mheshimiwa, ilikufa na wewe uliiona, lakini bado ukanipa imani, ukanambia Mzee Malengo, hiyo shule itakuwa mpya. Madarasa 7 ukatuletea, yamejengwa upya, na tunashukuru sasa hivi shule inapendeza. Lakini vile vile shule ya Mlongo ilikuwa imekufa vile vile, ilikufa kweli, lakini pia mpaka sasa ukienda Mlongo kuna madarasa yamejengwa mapya na ukarabati unafanyika. Lakini hata hivi sasa hivi kuna mzigo wa pesa pale, madarasa mawili yatajengwa na vyoo tundu 10 zitapelekwa pale Mlongo oye. Lakini vile vile kijiji chetu cha Chemchem ilikuwa zahanati wanapata shida sana, lakini mheshimiwa akapambana katuletea zahanati pale milioni 181. Makofi mengi. Jamaa, hatusemi yako mengi kwa sababu muda wenyewe ni mchache, lakini hata sekondari yetu ile tukiangalia kutoka 2020 mpaka hivi sasa pale tumejenga madarasa 7 mapya, kila darasa milioni 20. Makofi mengi jamani. Ukarabati pale umefanyika maabara 3 sekondari hiyo hiyo. Palikuwa pale hapana uwezo wa kuchukua kambi, lakini sasa hivi maridadi watu pale wanafunzi wanakaa kambi, uwezo upo. Kwa hiyo makofi mengi kwa mheshimiwa mbunge. Jamani, hatuwezi kuyahesabu, yako mengi, lakini hata hivyo niseme kata hii mheshimiwa umeiheshimisha sana, tuko vizuri hivi sasa. Lakini pia tukienda kwenye asilimia zetu 10 za halmashauri tunasema kwamba vikundi vingi hapa vimepata mkopo. Vikundi vimepata mkopo kama sikosei karibu milioni 102 zimeingia kwenye kata hii. Makofi mengi jamani. Jamani, wale ambao hawajaunda vikundi basi ni wao wenyewe wamekuwa wapole mno, lakini nafasi zipo, undeni vikundi, pesa zipo. Na hivi sasa hivi nasema sasa hivi dirisha litakuwa limefunguliwa, liko wazi, na bado tuna pesa karibuni milioni 500 za mikopo. Sisemi kwa kuongopa, nikisema jambo basi liko hivyo hivyo. Milioni kwa ajili ya nini? Kwa hiyo jamani, undeni vikundi. Mheshimiwa, mimi nashukuru sana na nasema kwamba uwe na moyo wako wa kuipenda Mibulani. Tuko pamoja na tutaendelea kuwa pamoja. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!